Leo nimesema niongee nitoke kabisa, kwa sababu mada ya pili hapo. Acha kwanza nianze hii ya ati kuna watu wanasema United Opposition, si tuna boycott hii election. Wacheni waambie na niwaambie ukweli, ukweli na ukweli mtupu. Sisi ile kukoja tunangojea William Samoei Ruto 2027 na Waluhya wetu na Wakamba, Wakisii na Mijikenda atajua ajui. Na saa hii tumejipanga vizuri sana. Na nataka niambie kwanza hii bunge hivi. Kuna watu tumetuma huko kwa William Samoei Ruto kutoka Mount Kenya. Tunamwambia kaa hapo ndani, soma venye William Samoei Ruto anafanya kazi. Alafu ukigojea tukikaribia election 3 months, ingia DCP. Tuko na plan, Mr. Speaker. Tuko na mbunge kutoka Kangema anaitwa Peter Kihongi. Tulimwambia before barabara ya Mau Mau Road iishe, we tulia hapo. Tutakuita ukishamalizia Mau Mau Road, wajenge Mechokitaki niko isha, watujengee university Kangema town ama Kangema constituency. Ametulia tu hapo. Hata juzi umesikia wakati Rigathi Gachagua ametusi William Samoei Ruto. Hakuna mtu mmoja, kiongozi mmoja nasema anasupport William Samoei Ruto, alimtetea, including Betty Maina ambaye nifanyanga kichwa ngumu supporter wa Rigathi Gachagua, I mean supporter wa William Samoei Ruto. Walinyamazia tu hivyo. So ile kivumbi William Samoei Ruto, na mimi nakwambia for free, William Samoei Ruto, sisi tumesha kuwekea spice na sisi wajinga, tutagojea the right time na tutatoka hapo. So usikuja hapa kufikiria ati sisi hatuna plan. Na niambie wenye wanataka kuingia United Opposition, ingieni bila uoga, wacheni kutishwa. Sasa hii serikali hata haina haja na Wakenya. Sasa hii mimi nimetoka mlima. Sasa ukiangalia Meru County, watu wa Meru wanauliwa hapo, na wenye wanaua ati ni Waborana kutoka Isiolo. Mbona natoka Isiolo all the way to Meru na kuja kuua Meru? Who is the deputy president of the Republic of Kenya? Kithure Kindiki. Ametoka wapi? Ametoka Meru. Ushaisikia Kithure akiongea? Lakini tukimuuliza anatuambia nasaidia Rais William Samoei Ruto. Unamsaidia nini wakati watu wa Meru wanauliwa? So Mr. Speaker, wenye wanasema wana support hii serikali ya two term, support with an agenda. Lakini usikuje kutuambia ati sisi watu wa Mount Kenya tulisupport serikali ya William Samoei Ruto, ati that is why wewe ati saa hii unataka we haina plan, hakuna plan iko hapa. Na nimewahakikishia hapa by 2027 hii Mount Kenya yote tutakuwa tumepaint DCP Jubilee, DCP Jubilee. Na msipojipanga, kwanza kuna watu wanatuambia ati sisi tuko na sijui wapi serikali ya Kasongo. Acha niwaambie kwanza watu wa Nyanza, wacheni kutetea serikali ya mkuchagua na mnaitetea kaza kushinda Wakalenjin. Na nisema mara nyingine, wewe umesikia Mkalenjin anaongea? Hakuna Mkalenjin anaongea. Mkalenjin anajua ni one term, aende nyumbani. Lakini wewe hapa, lakini wewe hapa umetoka sijui wapi, hukuchagua serikali, wewe hukuwa promised, haukudanganywa, uko na CS wawili, kuna wengine wako na CS 8 bado wametulia, wanasema one term, lakini wewe uko na CS mmoja. Wenye wanasema hawataki hii serikali wako na PS around that, uko na CS mmoja, wanatuambia uko ati aende. Anaenda wapi? Wacheni kuchezea watu wengine. Na mimi nitangaze kwa hii bunge leo, kama wewe uko kwa serikali ya William Samoei Ruto, kukura kura peke yako. Wacha kuambia ati sisi watu wa Nyanza tuko serikali ya William Samoei Ruto. Anatujengea nani? Anatujengea wapi? So nataka kweli kusema hivi, Mr. Speaker, kama William Samoei Ruto unadhani uko na viongozi mlima wanakusupport, enda ulale tena wote. Sisi watu wa Mount Kenya tushatoka kwako. Hata utupee PS, mimi mwenyewe hata unipee Charlene Ruto na uniongeza 1 billion, siwezi kusupport. Siwezi. Nothing, siwezi kubali. So as we wind up, serikali ni one term. 2027 tushajipanga, tuko na presidential candidate, tuko na deputy, tuko na speaker, na hatutaambia saa hii ng'oo, hatuwezi.